Na tukiachana na hayo, wakazi wa mji wa Homabay wameelezea wasiwasi wao kuhusu uvundo uliokithiri unaotoka kwenye kampuni ya maji taka iliyo karibu na eneo hilo. Wakazi wa wamiliki wa biashara katika eneo hilo wameelezea wasiwasi wao kuhusu madhara ya kiafya na upungufu wa hewa safi kutokana na uchafuzi wa mazingira. Frederick Parsayo anatuarifu.
Taka, mabomba ya maji machafu na mitaro iliyo wazi ya kupitisha maji machafu ndio taswira wanayokabiliana nayo wakazi wa mji wa Homabay. Na je, uvundo nao?
Inanuka sana, hata wakati wa kazi tunasikia harufu mbaya sana.
Magonjwa yanayotokana na maji machafu yanayokodolea macho.
Tunasikia mbaya kabisa kwa sababu neno la hii sewage imesumbua sana.
The hewa that we are getting from that sewer line is not good. And yet our county government, I think the environmental and sanitation is being devolved into the county system.
Ni hali inayoathiri biashara katika eneo hili.
Natakana kama sasa hivi wanatengeneza vitu kama mahali watu wanapumzika karibu na ziwa hapo, na kuna sewage hapo karibu. Hatuoni kama hiyo environment inakuwa safi kwa watu kukaa.
Pia hata watalii, hata wale wenye wanatuletea kazi hapa, ma customers hawasikii mzuri kulingana na hiyo harufu, na wenyewe tuko CBD.
Sasa wanaitaka kampuni ya maji na usafi wa mazingira Homawasco kushughulikia suala hilo. Meneja mkuu wa kampuni hiyo Tom Nyenje alihakikishia wakazi kwamba suala hilo linashughulikiwa.
The public will be involved through public participation and their views will be collected. So once that is done, that general area, I believe, can be modified into a very nice lakefront where people can go with their families and have a good time.
Parsayo Frederick, Dira ya Magwiji.